Mtazamaji wa Global TV, umetoka kumsikia kocha wa Tanzania Hemed Morocco, lakini pia nahodha wetu Mbwana Samatta wakizungumza kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya DR Congo, mchezo ambao umebeba matumaini ya Watanzania. Watanzania tuna alama moja mpaka sasa kwenye kundi letu, wakati Morocco wakiongoza na Zambia na Congo wakiwa wote wana alama mbili mbili. Lakini pia Congo tumemsikia kocha Sebastian, lakini pia nahodha wao waliomleta katika siku ya leo Yoane Wissa ambaye anachezea kule West Ham akizungumza kuelekea katika mchezo wa kesho. Kongo, kocha wao Sebastian amesema kwamba wanakihofia sana kikosi cha Tanzania kutokana na ubora wao, lakini pia wachezaji wa Tanzania wengi wanaifahamu sana timu ya Kongo na anawafahamu kutoka Simba na Azam, wachezaji ambao wanachezea kikosi cha timu ya taifa. Lakini pia usisahau kwamba amezungumzia hali ya mchezaji Inonga Baka Varane ambaye amesema kwa sasa anaendelea vizuri, lakini pia atakuwepo katika training session ya siku ya leo jioni saa 1:30 kwa majira ya hapa Ivory Coast, lakini pia katika mji huu wa Korhogo. Kutokea hapa Korhogo, tukutane katika mazoezi ya baadaye kati ya timu yetu ya Tanzania saa 2:30 usiku kwa hapa Korhogo, Ivory Coast, lakini pia saa 1:30 usiku kwa mazoezi ya Kongo katika dimba la hapa hapa lililopo katika mji wa Korhogo. Naitwa Irene Kilango, karibu.
Ndio ni matimu wanazoea kucheza, haitakuwa mechi ya kwanza, na naamini watatoa mpira mzuri yenye itapendezwa na kufurahishwa na mashabiki ikawa wa Tanzania wa Kongo, lakini naona kama Wakongo wana bahati kidogo kuzidi Tanzania sababu wana matokeo mawili na wana alama mbili, wakikosa kufaulu kama hawapotezi wanaweza kutambuka, lakini Watanzania wanakuwa na sijui itasema nini, Alama moja tu, inabidi wafaulu ndio wao watambuke, lakini naamini itakuwa mechi ambayo itakuwa na ma possibilities ya mingi kwa Watanzania, kwa Wakongo.
Alama mbili mpaka kwa alama moja.
Kila nchi itabidi kutoa ya muhimu ili wafurahishe mashabiki, na kuwafurahisha mashabiki itabidi wamoja kama wengine wafanye juu chini wafaulu.
Okay. Nani zaidi ambaye anaogopeka kutoka kwenye kikosi cha Tanzania ukitazama?
Kuogopesha?
Yes.
Kuogopesha haiko kiepesi kusema, lakini Tanzania wana wachezaji wazuri, wanaenda mbio zaidi mstari wa mbele, wanazoea kucheza pamoja, miaka inakuwa ya kutosha. Wakongo wepo na tangu kufika kwa kocha mpya huyo wa sasa wana ndani ya dynamic ya yenye kutosha, lakini haitakuwa wepesi kusema nani anaogopesha mwenzake. Kila mtu anaweza faulu, kila mtu anaweza kukosa. Basi ni mechi ambayo inabakia yenye kufungwa.
Nimemsikia mwandishi mmoja wa Tunisia hapa wakati wa maswali alisema kwamba kocha wenu anatakiwa na Federation ya Tunisia. Hii ni kama mind game, kwa sababu kwa nini ije leo wakati huu ambao mnatamani sana kuqualify?
Sijui, ni kwa mara ya kwanza nasikia mimi pia kama kocha ana hitaji au wa Tanzania wamemtafuta wa Tunisia, lakini najua kama ana program na anakuwa na furaha ya kuongoza timu ya DRC kwa hiyo wakati, sababu walifika DRC hakuwa na bahati ya kufika hapa kwenye CAN, lakini tangu kufika kwake tunaona kama kuna progress ikiwa ndani ya michezo, ikiwa ndani ya matokeo ya hiyo mchezo, na naamini kama kwa sasa ya lazima ni kubakia kuangalia focus kwenye CAN na kuona nini itatukia mwisho wa machi.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na we hutokee kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo amepata meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe Hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba 199 bila malipo.